Kwa majina naitwa Amana Boniface Matias, ni mwanafunzi wa shahada ya udaktari katika Shule Kuu ya Tiba na Afya ya Kinywa, mwaka wa 4, Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko hapa kuendesha mada ya leo inayosema nini chanzo cha wahitimu wengi wa vyuo vikuu kushindwa kujiajiri mara tu baada ya kuhitimu. Ningependa kupokea maoni kutoka kwenu sisi kama wanafunzi na tumehudhuria kipindi cha leo cha Discussion Chamber, tuweze kuona nini vyanzo vya wanafunzi hawa wanavyohitimu chuo kikuu kushindwa kujiajiri. Ninaenda kuwakaribisha kwa maoni. Karibuni.
Kwa majina naitwa Fadhili Shomari Swago. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa maana fupi ya neno kujiajiri. Kujiajiri maana yake ni kuto kuajiriwa. Hivyo hii ipo kama ifuatavyo. Watu wanafanya shughuli mbalimbali au shughuli binafsi ili kuweza kujikimu katika maisha yao bila kutegemea ajira aidha kutoka serikalini au kutoka kwenye taasisi binafsi.
Naitwa Kaihura Anodi, ni mwanafunzi wa Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii mwaka wa 3 na ni katibu mkuu mtendaji serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Napenda kuchangia katika hii mada, lakini sitochangia sana sana sana, nataka kuchokoza mada. Naamini wenzangu watakuwa na mengi sana ya kuzungumza juu ya mada hii. Kwanza ndugu zangu vijana wenzangu, niseme kwamba tunaishi katika ulimwengu mgumu linapokuja swala la ajira, na hiyo ni dhahiri. Lakini tunaweza kulaumu mfumo wa elimu, tunaweza kuilaumu serikali na tunaweza kulaumu wale wote tunaoweza kuwalaumu. Lakini swali langu linabaki ni kwamba sisi kama vijana, nafasi yetu tumefanya nini kwa nafasi yetu? Hilo ni swali muhimu ambalo tunahitaji kujiuliza. Siku zote naamini kwamba uthubutu na bahati vinaambatana pamoja. Lakini sisi kama vijana, katika swali linapokuja swala zima la ajira, tumethubutu kwa kiasi gani katika kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu? Katika yote yanayoendelea, kila kijana ana wajibu na ana kila sababu ya kuelewa kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao kuna mabadiliko makubwa sana ya kisera, kimfumo. Kiufupi ni ulimwengu ambao unazidi kubadilika katika kila kukicha, kiteknolojia na katika kila nyanja ulimwengu unabadilika. Kama ulimwengu unabadilika, na sisi vijana tunatakiwa tubadilishe mtazamo wetu. Sisi vijana tunatakiwa tubadilishe mtazamo wetu ili tuweze kuishi katika ulimwengu unaobadilika. Charles Darwin anasema kwamba not the most intelligent or the bright creature will survive in this world, but the creature which will be able to adapt to the changing environment. Kwa hiyo katika ulimwengu unaobadilika, lazima sisi vijana tubadili mtazamo wetu juu ya changamoto ambazo zinatukabili. Lazima tubadilishe mtazamo wetu katika namna ambavyo tunaweza kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao ujuzi na maarifa ndivyo vitatuweka mjini. Tunaishi katika ulimwengu ambao cheti na GPA sio issue sana, lakini una nini kichwani mwako? Una nini ambacho unaenda kufanya katika jamii? Hilo ndilo swali la muhimu ambalo nadhani sisi vijana hasa tulio katika elimu, taasisi za elimu ya juu, vyuo vikuu na vyuo vingine, tunahitaji tujiulize katika kila siku. Sasa nisiwe mzungumzaji sana, nadhani niseme yafuatayo kwamba I can state proudly kwamba kuongeza ujuzi na kubadili, kuongeza maarifa katika kila kukicha, hasa katika hizi level za chini. Tusiwaze mambo makubwa, sisi kama vijana ni wa muhimu sana. Nimalize kwa kusema kwamba mwandishi wa kitabu cha This Time Tomorrow, Professor Ngugi wa Thiong'o, anatuacha na swali muhimu sana pale kwamba where shall I be this time tomorrow? Na mwandishi mwingine wa kitabu cha Who Will Cry When You Die anasema, anatuacha na swali muhimu kwamba who will cry when you die? Asanteni sana kwa kunisikiliza na nashukuru sana. Asante.
Kwa majina naitwa Lucy Muyinga. Nipo hapa katika kushiriki discussion yetu inayohusiana na chanzo cha wahitimu wengi wa chuo kushindwa kujiajiri. Utegemezi kutoka kwenye mfumo ambao tumejengewa kuanzia kwenye familia zetu, hata kuanzia kutukiwa kindergarten. Mwanafunzi hajajengewa ule uwezo wa kuwa dependent, wa kuwa independent. Amejengewa uwezo wa kuwa dependent. Means anategemea kitu kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo hichi kitu Inakuwa ni shida kwa mtu akimaliza chuo kwenda kujitegemea mtaani akajiajiri. Ndio maana ukiangalia katika jamii zetu, wanafunzi wengi akitoka shule, mzazi anamuuliza unataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari. Anampeleka akasomea udaktari. Kwa hiyo yeye anajua nikisomea udaktari nikirudi ninaajiriwa. Wanategemea kwamba kuna ajira na sio kujiajiri yeye mwenyewe. Unataka kuwa nani? Injinia. Ukitoka kuwa injinia kuja kujiajiri mwenyewe inakuwa ni changamoto. Utasikia angalia mtoto wa fulani amesomea ualimu amepata ajira haraka, na wewe nenda kasome. Kwa hiyo tuna ile utegemezi ambao tumewekewa kuanzia kwenye mfumo wetu huku chini, kuanzia kwenye familia.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mareko, natokea ndaki ya elimu. Naenda moja kwa moja kwenye mada. Kwa sababu gani labda watu wakimaliza shule wanashindwa kujiajiri? Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunapenda kukiona hapa, kuona fursa jamani ni kazi, asikwambie mtu. Kuziona fursa mtaani ni kazi sana. Inakupasa uwe na jicho la tatu ambalo ndio litakusaidia wewe kuziona fursa. Ndio wengi wamemaliza, lakini tunaweza kuwalaumu kwa sababu gani hawajiajiri, lakini kwa sababu kuona fursa ambayo unaweza wewe kujiajiri ni kazi sana. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni hiyo ambayo inasababisha wengi kushindwa kujiajiri, kwa sababu kushindwa kuona fursa, kwa sababu hii inatokana na elimu yetu ambayo imetujengea. Haijatujengea katika misingi ya kujiamini sisi wenyewe, imetujengea katika misingi ya kuwepo na mtu nyuma ambaye atakusaidia kwenye utegemezi. Kwa hiyo kuweza kuziona zile changamoto na wewe changamoto zikakusaidia kuleta hela ni kazi sana. Kitu kingine ambacho kinasababisha watu wengi wanashindwa kujiajiri baada ya kumaliza chuo, kushindwa watu kuziona talenti zao au vipaji ambavyo wamezaliwa navyo. Kujiajiri, mtu anaweza kujiajiri kwa kupitia vipaji ambavyo tofauti tofauti anavyo. Kwa hiyo wengine tunashindwa kujiajiri kwa sababu hatujaviona vile vipaji ambavyo tunavyo, ambavyo tumezaliwa navyo. Na hivyo ndivyo kusudi ambalo Mungu pia ametugea sisi kama wanadamu, kukiachana na elimu. Kwa hiyo kushindwa kuviona vipaji ukiwa chuo au ukiwa sehemu yote inakusababisha mojawapo kushindwa kujiajiri. Kwa hiyo ili uweze kujiajiri au uweze kutoka chuoni na kuweza kujiajiri, lazima uweze kuvijua vipaji vyako.
Majina naitwa Martina Antoni, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya elimu. Nachangia mada hii kwa hoja mbili, kwamba kwa nini vijana wengi wanaomaliza chuo kikuu wanashindwa kujiajiri. Nazungumza kwa namna ya kwanza kwamba ni kasumba. Watu wanapomaliza chuo, wanaporudi mtaani, yani wanajiona wao ni zaidi ya wengine. Baadhi ya kazi wanakuwa wanaona kwamba ni za watu ambao hawajasoma. Kwa hiyo wanashindwa kusubutu kuona zile kazi ambazo zipo kule mtaani, kwa sababu watu wengi wanatoka vijijini, sio wengi ambao wanatoka mjini. Kwa hiyo mtu anaporudi kule kijijini anaona yeye na elimu yake, nianze kufatua tofali au nianze nini, anasema hapana. Anakaa anaendelea kusubiri ajira ambazo kila siku hazifanyaje, hazitoki. Pia kwa upande wa pili, sio kwamba wengine wanashindwa, hapana, wengine wanasubutu lakini wanafeli.
Sisi vijana wenyewe tunapokuwa huku vioni hatujichanganyi katika maisha mengine ya kawaida. Yaani utakuta mtu kuanzia mwanzo wa semester, mwaka wa kwanza, ni yeye na moduli, yeye na moduli, yeye na moduli, anapambana kila siku. Ni yeye na kusoma, utamkuta ni maktaba, kama hayuko maktaba, yuko chumbani kwake, yuko busy ana kitabu. Baada ya hapo unatoka na ufaulu mzuri, lakini hujui huku mtaani kuna nini. Hujui mtaa unahitaji nini kwa wakati huo. Inawezekana mtaa hauhitaji cheti chako. Mtaa unahitaji akili tofauti na hicho cheti ulichokuwa nacho. Kwa hiyo iko haja ya vijana kujichanganya katika maisha ya kawaida. Tuone mtaa unataka nini, maana huko ndiko tunakokwenda. Tusipoangalia mtaa unataka nini, tukaangalia ufaulu unataka nini, ili niendelee kubembeleza bomu langu liwepo kwa wale ambao wananufaika na mkopo, au niendelee kuwepo chuoni Silisco, basi hatutaweza kujiajiri baada ya hapa. Kikubwa cha kufanya ni kuangalia nje kuna nini wakati tuko ndani. Tukizichungulia fursa huko nje tukaziona tukiwa hapa, itakuwa ni msaada mkubwa sana. Kuna mchangiaji hapa amesema kwamba kuziona fursa ni ngumu. Ni kweli kuziona fursa ni ngumu pale unapokuwa umefika tu ghafla unataka uzione. Hauwezi. Anza kuziangalia, yani uzione mbali ili ukifika huko uwe na uwezo wa kuzitumia. Wakati huko humu angalia nje.
Kwa majina naitwa Safarani Abdalla Mwedadi, natoka katika ndaki ya elimu Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ningependa kuchangia mada kwa mawazo mawili kama sio matatu kama sio moja. La kwanza Ni uwezo wa akili na ubunifu, yaani kwamba wao katika mazingira yao wanashindwa kufikiria labda katika eneo hili kuna tatizo labda ya kitu fulani, kwa sababu tunasema kwamba fursa au hela ipo ndani ya nini, ya matatizo. Kwa mfano katika kijiji changu labda unakuta labda kuna upungufu wa kitu fulani, labda tuseme soko liko mbali la nyanya, vitunguu, sijui na nini na nini. Kwa hiyo kama wewe mtu una akili yako vizuri, unafikiria, una uwezo wa kwenda labda huko mbali unapoenda kuchukulia vitu na kuja unauza katika nini, kijiji chako. Hiyo itakuwa inakusaidia wewe kufanyaje, kupata walau riziki moja au mbili. Kitu kingine ninachokiona ni kwamba wahitimu wengi tunakuwa tunajisikia na kujiona kana kwamba mtu anamaliza degree yake hapa anakwambia, mimi na degree yangu kweli nikauza hapa kitu fulani, si ndio? Lakini kumbe angethubutu, angeenda tu, angejishusha tu hadhi kama watu wengine, angefanyaje? Angefanikiwa hata kimaisha, angeenda kuthubutu na akaweza. Kitu kingine ni kutambua fursa, kuendea fursa, kuipangia mikakati fursa na kuithubutu fursa. Ikoje? Tunaambiwa kwamba usipojitahidi kuitambua akili yako, kuna mtu atakuja kuitambua akili yako, na akisha kuja kuitambua akili yako atakuwa ni mmiliki wa nini? Wa akili yako. Iko hivi kwamba wewe unashindwa kuitambua fursa, anakuja mtu mwingine anakuja kukusaidia kuitambua ile fursa. Akisha kuja kuitambua ile fursa, atakuja wewe kukuajiri tena kama nani? Mwendeshaji wa ile fursa yake.
Kwa majina naitwa Baraka Matiko, natokea ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii, nasoma kozi ya sayansi ya siasa na utawala mwaka wa kwanza. Ningependa kuchangia mada kwa hoja zifuatazo. Swala la kwanza kabisa ni mtaji. Kama tunavyojua tayari, ukiwa na maarifa, una ujuzi, ili uweze kuinua kipaji chako au ubunifu wako ulioko nao, lazima uwe na mtaji. Na mtaji tunaozungumzia hapa ni pesa. Kwa hiyo wengi hushindwa kwa sababu wakirudi kule, hata kama unakuta ana mkopo huko ameshautumia katika kusoma, hana chochote, kwa hiyo anashindwa kujiendeleza. Lakini hoja nyingine ni tamaa ya pesa kuzidi uzalishaji, kwamba mimi ninatamani niwe na hela, lakini siangalii uzalishaji wangu. Kwa hiyo pamoja na kwamba nina maarifa, napoenda mtaani naangalia kwanza, nawaza nipate hela nijenge, nipate hela ninunue gari, nipate hela nipate mke mzuri, kwa sababu ya mawazo finyu ambao bado pamoja na elimu yangu kama mwanachuo unakuwa bado na mawazo finyu. Lakini swala lingine ni akili za ubinafsi. Wanachuo wengi wanapohitimu huenda mtaani, kwa hiyo binafsi anatembea pale mtaani, unakutana na watu ambao wanaweza manual works, zile kazi ambazo zinatumia nguvu zaidi kuliko akili. Lakini kwa sababu sisi tunajikuta kwamba ni wasomi zaidi, tunaona kwamba wale watapata faida zaidi tukiwashirikisha katika shughuli zetu tunazokuwa tumezipanga.
Kwa jina naitwa Agata Emanueli, nimetokea ndaki ya elimu Chuo Kikuu cha Dodoma. Nasoma shahada ya elimu, sera na utawala. Napenda kuchangia mada yetu ya leo kwa hoja tatu. Hoja ya kwanza, kufanya vitu kwa kuiga. Hoja ya pili, uhaba wa elimu ya ujasiriamali. Hoja ya tatu, matumizi mabaya ya pesa. Nikianza na hoja ya kwanza, kufanya vitu kwa kuiga. Vijana wengi tumekuwa tukifanya vitu kwa kuiga, hasa katika swala zima la ujasiriamali. Unaona mwenzako anauza viatu, basi na wewe unaenda kuuza viatu. Unaona mwenzako kafungua stationery, basi na wewe hivyo hivyo unaenda unafungua stationery, badala ya kutumia ule ujuzi ulioko ndani ya akili yako na kufanya kitu fulani ambacho ni tofauti na mwenzako. Hoja ya pili, uhaba wa elimu ya ujasiriamali. Katika mfumo wetu wa elimu kuanzia ngazi ya chini mpaka chuo kikuu, hakuna somo linalohusiana na ujasiriamali. Hata kama lipo, basi sio kwa level zote. Wanafunzi wengi wanapomaliza chuo kikuu hawana elimu ya ujasiriamali, kwao wanategemea ule mfumo wa serikali kuwaajiri wao ndipo wapate kujitimizia mahitaji yao. Kumbe tunapaswa kuwa na elimu ya ujasiriamali hata kwa kujifunza kupitia wenzetu. Hoja tatu, Kutokuwa na matumizi mazuri ya pesa. Mara nyingi hasa sisi vijana tumekuwa na matumizi mabaya ya pesa. Matumizi ni mengi kuliko kile tunachokipokea. Mfano, boom letu sisi wanachuo tumekuwa tukishapokea boom, basi matumizi yanakuwa mengi. Kama ni nguo unaenda kuchukua, kama ni fasheni mpya imetoka unaenda kuchukua, chochote kile unachokisikia, unachojisikia kuchukua, unaenda kununua. Pale unatumia, kumbuka hakuna unachokiingiza, lakini msuli huku unaendelea kuukaza. Boom litakapoisha, basi ndo tunaanza maisha mengine tena ya kuteseka. Kumbe tunatakiwa kuangalia matumizi na tunachokiingiza. Na washauri wanachuo tunapomaliza chuo, hasa kwa wale ambao tuna mkopo, basi ile pesa ya boom tunayopata tujitahidi kuwekeza hata kiwango fulani, ili tutakapomaliza masomo yetu tuweze kujiajiri kwa hicho hicho kidogo. Asante.
Kwa majina naitwa Subira, natokea ndaki ya elimu Chuo Kikuu cha Dodoma. Naomba nianze kwa kunukuu mstari huu hapa. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito na nafsi yake mvivu itaonja njaa. Hii inamaanisha nini? Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu ni wavivu, yaani wao hawapendi kujifikirisha, hawapendi kung'amua njia mbalimbali ambazo zitamfanya akatoka katika stage fulani kwenda kwenye stage nini nyingine. Unakuta mdada au mkaka most of time anatumia kwenye nini, mitandao ya kijamii. Yeye ni muda wote yupo Instagram. Je, hiyo Instagram unaitumia kwenye matumizi gani? Aidha kujitoa kwenye ngazi uliopo au unaendelea kujididimiza. Ndio refreshment ipo. Mtu unaweza ukatumia nini Instagram kuangalia vitu una refresh, lakini muda wote mtu anaangalia tu album ya fulani. Ndio unawasupport, lakini utenge na muda mwingine wa kuandaa maisha yako, sio unakuwa tu mvivu unalilai kwenye mitandao ya kijamii unaacha kuitumikia nini taifa. Kwao tujifunze jamani kutumia muda, tusiwe wavivu. Asante.
Napenda kuwashukuru sana washiriki wa siku ya leo kipindi chetu cha Discussion Chamber kilichofanyika hapa COED kuanzia saa 8 mchana, na nawashukuru wote waliochangia mada katika mada yetu iliyokuwa inasema nini chanzo cha wahitimu wengi wa vyuo vikuu kushindwa kujiajiri mara tu baada ya kuhitimu. Ninawashukuru wote ambao wameshiriki, mmetoa hoja zenu na wale pia ambao mlikuwepo hapa kutusapoti. Endeleeni kufuatilia habari zetu katika Instagram pamoja na YouTube kwa jina la UDOM Ambassadors. Na asanteni sana.
UDOM Ambassadors.